Leta Yesu Kristo aliyeweza kuingia Naini akakutana na mama mjane.
Amen.
Mama huyu hana mme, lakini tena ikatokea akafiwa na mtoto wake, yaani ukawa msiba juu ya msiba. Alikuwa na mtoto mmoja wa kutegemea, pengine alikuwa anawaza nimsomeshe awe daktari, pengine alikuwa anawaza nimsomeshe aje awe mwalimu ili anisaidie. Pengine huyu mama alimtegemea huyu mtoto amsomeshe aje awe mbunge, aje awe rais. Alikuwa na mategemeo, alikuwa anategemea mtoto wake, alikuwa anamtegemea. Nataka nizungumze na watu wa Mwamishali. Tunaishi kwenye dunia yenye tabu, tunaishi kwenye dunia iliyochanganyikiwa, tunaishi na mashetani duniani, tunaishi na waganga wa kienyeji, tunaishi na majini, tunaishi na wachawi. Yawezekana umekatishwa tamaa, ulikuwa na biashara unaitegemea, lakini ile biashara imeyumba. Ulikuwa ni mkulima, ulikuwa na shamba unalitegemea, lile shamba limekwenda. Ulikuwa na afya njema, ulikuwa hauna shida, lakini umeonekana na kisukari, umekata tamaa. Nataka nizungumze jioni ya leo, Yesu alipoingia Naini akakutana na msafara umebeba jeneza, na yeye Yesu amebeba uzima. Ninampenda Yesu Kristo, yeye amebeba uzima, yeye amebeba afya, yeye amebeba haya ya, amebeba uponyaji, amebeba matumaini. Huyu Yesu Kristo amebeba afya walioathirika na HIV, Yesu amebeba matumaini. Waliogongwa na kansa, Yesu amebeba matumaini. Yawezekana umebeba HIV, yawezekana umebeba pressure, yawezekana umebeba migonjwa ya miguu, unasumbuliwa na tumbo, unasumbuliwa na ndugu zako, unasumbuliwa na wachawi wa Mwamishali. Nataka niseme hivi, nimemleta aliyebeba furaha. Yeye hajabeba huzuni, amebeba furaha. Wanawake, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Amen.
Wakakutana misafara miwili, msafara mwingine umebeba maiti, wao Yesu amebeba uzima.
Amen.
Akaelezwa Yesu ndani ya moyo. Yesu ana uwezo wa kukujua hata kama hujasema.
Amen.
Anakujua shida yako. Babu yako anaweza asijue nini unachopitia. Bibi yako anaweza asielewe nini unapitia. Ndugu zako anaweza asielewe jaribu lako. Ukoo wenu hauwezi kukusaidia. Kuna mambo kijiji hakiwezi kukusaidia. Serikali ya jamhuri haiwezi kukusaidia. Kuna mambo hata mume wako hawezi kukusaidia, hata mke wako hawezi kukusaidia. Imesema Biblia, Yesu akamwangalia. Alipomwangalia Yesu, natamani jioni ya leo Yesu akuangalie wewe dada, Yesu akuangalie kijana, halafu akuhurumie, halafu mama yo Yesu amhurumie, awahurumie leo wagonjwa wote, Yesu awahurumie. Wenye shida wote, Yesu awahurumie. Wanaotabika wote, Yesu awahurumie. Waliologwa, Yesu awahurumie. Jamii ya Mwamishali, Yesu awahurumie, Yesu awahurumie, awahurumie. Tumemleta Yesu mwenye huruma.
Amen.
Waganga wa kienyeji hawana huruma.
Kabisa.
Waganga wa kienyeji ni matapeli.